Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, wafuatiliaji na wapenzi wa Parungu Online. Hapa ni Madrasati Insaniya Mtumba Majengo katika mji wa Dodoma, na hawa ni wanafunzi ambao wao wapo katika kipindi hiki cha likizo. Hawakujali mambo ya likizo, bali wao wameona waendelee kubaki. Parungu Online imetembelea katika madrasa hii na kuweza kusikia mengi kutoka kwa vijana hawa ambayo hivi punde mtakwenda kuyashuhudia, na kwa hakika vijana wamesoma mambo mazito, mambo mazuri, mambo mengi, na kwa kweli inaonyesha ni namna gani mwalimu katika madrasa hii anaifanya kazi yake vizuri. Na kwa yule ambaye atakuwa ameipata klipu hii, basi anaweza kushiriki kwa namna yoyote kuweza kuunga mkono juhudi za wazazi na walimu na wanafunzi katika eneo hili kwa namna yoyote ya ushiriki. Anaweza akaleta mtoto wake hapa kama yuko maeneo ya jirani, kama tulivyosema hapa ni Mtumba katika maeneo haya Majengo huku katika jiji hili la Dodoma. Kwa hiyo kama una jirani yako anaishi hapa mtaa huu na wewe mwenyewe unaishi mtaa huu, basi nafikiri ukisikiliza vizuri.
أقسم بالنفس اللوامة أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه بلى قادرين على أن نسوي بنانه بل يريد الإنسان ليفجر أمامه يسأل أيان يوم القيامة فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر كلا لا وزر إلى ربك يومئذ المستقر ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره.
Sadaqallahu alazim.
صدق الله العلي العظيم.
Mwambie ongeze sauti. Sogea karibu, mwambie ongeze sauti.
Ongeza sauti. Ongeza sauti.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر فإذا نقر في الناقور فذلك يومئذ يوم عسير على الكافرين خير يسير. ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا وبنين شهودا ومهدت له تمهيدا ثم يطمع أن أزيدا كلا إنه كان لآياتنا عنيدا سأرهقه صعودا إنه فكر وقدر فقتل كيف قدر ثم قتل كيف قدر ثم نظر ثم عبس وبسر.
Sadaqallahu.
صدق الله العلي العظيم.
Bismillahirrahmanirrahim. Wal mursalati urfa fal asifati asfa wan nashirati nashra fal fariqati farqa fal mulqiyati dhikra udhran au nudhra innama tu'aduna lawaqi. Fa idha an-nujumu tumisat wa idha as-samaa'u furijat wa idha al-jibalu nusifat Wa idha rusulu uqitat li ayyi yawmin ujjilat liyawmil fasl. Wama adraka ma yawmul fasl. Wailun yawmaidhin lilmukaththibin. Alam nuhlikil awwalin thumma nutbi'uhumul akhirin. Kadhalika naf'alu bil mujrimin. Wailun yawmaidhin lilmukaththibin. Alam nakhluqukum min ma'in mahin faja'alna fi qararin makin ila qadarin ma'lum.
Sadaqallahu alazim.
Sadaqallahul aliyyul azim.
Waislamu wale wa hadithi kama watatu hivi, simame mmoja wa kiume, simama, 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 anayejiamini simama haraka.
Naam. Huyo. Soma hadithi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sogea karibu na sauti.
Paza sauti.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Ismi, jina langu Saidi Abedi Mustafa, natokea Almadrasatul Insaniya iliyopo Mtumba Majengo, Dodoma, Tanzania. Tahtal Ustazi mwenye hiji. Nimesimama mbele yenu kuwasomeeni hadithi ya Bwana Mtume sallallahu
Sallallahu alayhi wasallam.
Kala Rasulullahi sallallahu
Sallallahu alayhi wasallam.
ayyuma nashi, kijana yoyote, nashaa fi talabi ilmi, aliyekulia katika kuitafuta elimu, wali ibada na ibada, hata yakbula, mpaka akawa mkubwa, atwahu Allahu taala, endampa Mwenyezi Mungu aliyekuwa ametukuka, yaumal kiyama, siku ya Kiyama, thawaba 72, thawabu 72, sidika za wasema kweli. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Simama.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Ismi, jina langu Shani Juma Kasim, natokea Almadrasatil Insaniya iliyopo Mtumba Majengo, Dodoma, Tanzania. Tahtal Ustadhi Mwenye Hija. Nimesimama mbele yenu kuwasomea hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ittaqillaha, mwogope Mwenyezi Mungu, haisuma kunta, popote ulipo, wa atbi sayyi'atal hasana, na lifatishie ovu ulilolitenda kwa jema, tamhuha, litalifuta, wa khalikin nasa, na tangamana na watu, bihulikin hasani, kwa tabia njema. Rawahu Tirmidhi, ameipokea hadithi hii Tirmidhi. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam.
Sallallahu alaihi wasallam. Aksaru, wingi, ma yudkhilul janna, ya kumwingiza mtu peponi, taqwallah, ni kumcha Mwenyezi Mungu, wa husnul khuluqi, na tabia njema. Rawahu Tirmidhi, ameipokea hadithi hii Tirmidhi.
Kachi.
Haya, wasichana, pate wasichana kama waliopo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Ismi, jina langu ni Naila Yusufu Ngoeji, natokea Almadrasatul Insaniya iliyopo Mtumba Majengo, Dodoma, Tanzania. Daktari Ustazi mwenye hija. Nimesimama mbele yenu kuwasomea Bismillahirrahmanirrahim. Fasli
Hii ni faslu. Alamatul bulughi, alama za kubalehe. Thalathu ni tatu. Tamamu ni kufikia. Hamsa asharata sana, miaka 15. Fi dhakari wal untha, kwa mwanaume na kwa mwanamke. Walihtilam, na kuota. Fi dhakari wal untha, kwa mwanaume na kwa mwanamke. Litisini ni kuanzia miaka 9. Fil haidhi, na kupata hedhi. Fil untha, na kwa mwanamke. Litisa ni kuanzia miaka 9. Hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Ismi, jina langu Aisha Mustari Hassan, natokea Madrasati Insani iliyoko Mtumba Majengo, Tanzania. Nimesimama mbele yenu kusomea hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, aljannatu, pepo, tahta aqdama ummahat, iko chini ya miguu ya mama. Rawahul Imamu Ahmad, ameipokea hadithi hii Imamu Ahmad. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ukisoma paza sauti. Naam.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Ismi, jina langu Sumaye Abubakar, natokea Almadrasatul Insaniya iliyopo Mtumba Majengo, Dodoma, Tanzania. Tahta al-Ustadhi Mihiji. Nimesimama hapa mbele yenu kuwasomeeni hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alislamu nadhifu, Uislamu ni usafi. Fatanadhafu, basi jisafisheni. Fa innahu, hakika mambo yalivyo, la yadkhulu jannata, hatoingia mtu peponi, illa nadhifu, isipokuwa mtu msafi. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Simama.
Yuko moja ya mwisho.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake, alzina, zina, yurisul fakr, zina inaleta ufakiri. Wa hadha rawahu al-Baihaqi, ameipokea hadithi hii Baihaqi. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shakata. Wa ulimwengu linaleta heshima ya hii dunia, linaleta utulivu katika dunia hii, na ndiyo muhimili wa hii dunia. Muhimili wa hii dunia ni mambo manne. Katika mambo manne hayo, la kwanza kabisa ni ilmu la ulama, ilmu ya wanawazuoni. Kwa hiyo na maana kupitia hii sekta ya elimu, elimu hii ya dini, ndio ulimwengu unapata utulivu wake, ndio ulimwengu unakwenda katika mstari wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, qiwamu dunya bi arba'i hisani, muhimili wa ulimwengu huu ni vitu vinne. Mwanzo akasema biilmi lulama wa adli lumara wa sakhawati laghniya wa duai lfuqara. Kwanza, ilmu ya wanawazuoni ina nafasi kubwa sana katika kufanya ulimwengu ubaki kuwa hai, kwa sababu pasi na ilmu maana yake maovu yatakuwa hayajulikani, na kama maovu hayajulikani yatakuwa yanafanywa tu. Lakini kwa sababu ya ilmu sasa ndio watu wanaambiana, hili baya jamani, wacheni, hili zuri fanyeni, hili baya halifai. Na kwa kufanya hivyo basi watu wanaendelea kuwa katika mistari mizuri na ulimwengu unaendelea kuwa vizuri. Kisha Na haya mambo mengine yatafuatia. Lakini pia kwa kuwa sisi ni wanadamu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, lengo kuu la kuumba wanadamu ni kufanya ibada. Sasa kama unatakiwa kufanya ibada, ibada maana yake ni amri ya Mungu uliyotakiwa wewe kuifanya. Sidhani kama unaweza kufanya amri ya mtu aliyekutuma, lakini hujui kakutuma ufanyeje, wala namna ya kuifanya hiyo amri yake hujui. Bila shaka inahitaji uwe unajua kile unachotakiwa kukifanya ili uwe umefanya na umefanya ndivyo. Ukimwambia mtu nenda kanipikie ugali, lakini kumbe kupika ugali hajui, atachukua unga na sufuria na maji, lakini atakuletea aidha uji au bokoboko. Sasa je, ndo atakuwa ametekeleza? Wewe umekinai hapo kwamba tayari amri yako imetekelezwa? Jawabu ni hapana, kwa sababu itakuwa amri yako imetekelezwa ndivyo sivyo, hautomfurahia yule mtu, basi utamtaka ima arudie tena au kwa namna yote, lakini pale dhima ya amri ile itakuwa haijamuondokea mtu yule. Na ndio hivyo hivyo basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuagiza amri za kumwabudu, hivyo ni lazima tuzijue na tujue zile namna za ibada. Wa kullu man bighairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu, yeyote ambaye anafanya pasi na ujuzi amali zake zinarudishwa, hazikubaliwi. Kwa hiyo ina maana basi kupitia haya, yeyote ambaye anataka kufanya amali, yani kumwabudu Mwenyezi Mungu, lakini hajui, hakuna kinacho kubaliwa hata kimoja. Sasa wewe utakuwa unaswali kuanzia msichana mpaka mtu mzima, kuanzia barobaro mpaka mzee, kwa kuwa hujui, hakihesabiwi kile unachokifanya, na ukifika bado unadaiwa swala, na kwa sababu huna sasa unaenda kuadhibiwa. Kupitia haya basi tunauona umuhimu mkubwa sana wa ilmu. Lakini ilmu ina fadhila nyingi mno. Ilmu ina fadhila nyingi na fadhila zake zinamwenea kila anayeshiriki katika upande huu wa ilmu. Kuna hadithi ambayo hiyo ukiiangalia tu unaona kwamba mimi siwezi kuzikosa fadhila hizi. Na sehemu moja katika umuhimu wa ilmu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza akatuambia ilmu ni jukumu letu sote. Kwa hiyo akatuambia kwanza, kun alima, wewe uwe alim, yani uwe shehe, uwe mwalimu, jitahidi vyovyote uwavyo, uwe mwanamke mwanamume, lakini uwe alim. Bahati mbaya hukuweza, au mutaallima, uwe ni mwenye kujifunza, unahudhuria darasa mbalimbali, unasikiliza kwenye maredio na nini, lakini kama hivyo huwezi, au muhibba, sawa eh? Au uwe ni nini? Ni muhibba, sawa eh? Uwe ni mwenye kupenda, sawa eh? Uwe alim au nini, au mutaalim au mustamia, au mwenye kusikiliza ilmu. Ukikosa kuwa alimu, yani shekhe mwalimu, uwe ni mwanafunzi unajifunza. Ukikosa kuwa mwanafunzi unajifunza, uwe ni mwenye kusikiliza mambo ya ilmu. Ukikosa hapo, au muhibba, uwe unapenda, ndio unapenda walimu, unapenda wanafunzi, na mapenzi yataonyeshwa na vitendo vyako. Sio unasema mimi napenda tu, lakini unakuta mwalimu sio lile jambo lake la lazima, sio jambo la hiari, lile la lazima pia ulitekeleze. Kupenda huko ni kupenda kwa vipi? Kwa hiyo katika kupenda kuna vitendo vitaonyesha huyu anapenda dini. Ndio utamkuta mtu yuko mbele mbele. Leo hii tumealikana kwamba anakuja mgeni na mgeni ni mwalimu. Sasa kwa kina mama ile ni dalili tosha kwamba wao wako katika nafasi ya nne, muhiba, kwa sababu wale nao wangeenda kwenye vikoba vyao, si tusingeenda kuwatafutia mgambo tuwakamate, wangekuwa kwenye vikoba, wangekuwa kwenye mambo yao. Kwa hiyo si tusinge.